Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
last did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Ndio nakwambia kitu kama si lako haliwezi kukusaidia.
Okay.
So sikuwa na pressure mimi hata kulima ama kufanya kitu yote.
Okay.
Yeah, wakati nilipolinunua nikaliandika kwa jina langu na nikaliacha hivyo.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way niko na Levin hapa, mtu mnyamwezi. Inakuwaje mtu badi?
Ah, mi niko fresh, niko yelele yelele, yaani mambo ni yege yege.
Oyelele. Mambo ni hayana umbwedede. Eh.
So tuko sehemu hii, I think si unajua chi unafuatilia.
Mazee.
So wewe eleze alafu watajua nini tumekuja kufanya huku, si ndio?
Mazee kabisa. Sasa mnavyotuona hapa, by the way, kuna jamaa fulani mmoja amejitokeza akanipigia simu akaniambia ni brother K Joy. Na mimi bila kupoteza wakati akaniambia siku na shamba iko sehemu fulani, akanielezea vitu kama hivyo. So mimi mwenyewe sikuelewa vizuri, so ikabidi nimtafute, akaniambia iko hii sehemu na akanitumia live location kabisa. Ngoja nipigie simu. Driver, tunaweza endelea kwenda? Kwa live location, na akanitumia live location. Akaniambia niende mpaka sehemu alipo, aweze kunipeleka kwa shamba. Shamba yenyewe haja nieleza vizuri sana, lakini pia ameniambia ni shamba ambayo alinunua yeye. Unaelewa? Na pesa sijui ni za nini. Oh, ni aje bro?
Unasemaje?
Uko fiti bro?
Ah, niko salama.
Sasa ile live location ilikuwa umenitumia, naona inanileta, siko mbali sana na sehemu ulipo. Yeah, so ukiona gari ya KDN grey utasimamisha tu.
Sawa sawa.
Yeah bro, utasimamisha na tuone vile itakuwa.
Sawa sawa.
Safi bro, asante. Let me believe au nipimi.
Ah, mimi nakwambia ukweli.
Wapi?
Hapa chini.
Ah, ai, huyu hapana, hawezi kuwa ni huyu.
Si
Naona Sinana anaendelea kuongea na simu na amevaa red kabisa. So na nyuma ya kamera baadhi ni mtu mbadi kabisa na Travi. Levi. Hii maneno naonaje ba?
Maana mazee ni ngumu, lakini cha muhimu kila mtu apate haki yake, ama vipi?
Ah, kabisa. Driver, ukiona mtu anakusimamisha, uweze kusimama.
Si ndio?
Kila mtu apate haki, sio?
Yeah, so wacha tumchukue. But penye siku hizi imefikia juu juangi mtu anachukua, maybe hata anaweza kuwa ni kutupima anatupima hapa, you never know, lakini hakuna haja to make assumptions before
Si ndio? Let us not make an assumption, ndio?
tujue like what's happening.
Yeah.
So the best thing, acha tupatane na yeye tusikie like yeye la kusema.
Naona hayuko mbali sana location. Sorry. Location nasema si hayuko mbali sana, some meters I think. Some meters from here. Ukiona mtu anakusimamisha, jua ni labda anaweza kuwa ni yeye.
Ela?
Kuna mtu anasimamisha gari?
Ela?
Eh?
Eh. Eh?
Okay.
Ni huyu hapa.
Kuna mtu eh? Kuna unajua ni sehemu niko sioni vizuri.
Ndio huyu hapa. Ebu kidogo nakupigia.
Oh. Bro.
Semaje?
Wewe ndio ulikuwa unapigia simu?
Nilikuwa napiga simu.
Eh? Ni wewe?
Eh, ni mimi. Eh, umefika?
Inakuwaje?
Ah, niko salama.
Unaweza ingia bro?
Ah, sawa.
Ah, safi bana. Kwa fiti lakini.
Ah, niko salama.
Naweza ingia hapo katikati ama naweza ingia katikati by the way.
Saingia katikati.
Aina noma bro, acha nisonge hivi. Ai ai ai. So bro, naona hata ndio map ilikuwa inaniambia ni hapa.
Ehe.
Inakuwaje my guy?
Ah, mimi niko fiti.
Unaitwa nani by the
Ah, Clinton.
way? Clinton.
Yeah.
Tuende na bro.
Mimi ni sister ya Joy.
Tunaanza na. Wewe ni Sister Joy?
Ah, tuna turn left.
Uta left.
Tusonge mbele, turn left.
Okay.
Yeah.
Okay, so umesema ni Sister Joy ama ni Brother Joy bro? Ama umekorogeka kidogo?
Ah, mimi ni brother Joy.
Okay.
Yeah.
So bro, wewe ndio ulinitafuta by the way, na ni vizuri umenitafuta.
Ehe.
Unajua ni vizuri kutafuta msee, na vile ulivyonielezea kuhusu shamba, huku nieleza vizuri sana.
Ehe.
Hebu nieleze kidogo angalau niweze kuelewa.
Shamba lipo. Joy sister yangu alitumiwa pesa na Rashid. Lakini kwa kutumiwa hiyo pesa, sister yangu alinipatia.
Okay.
Kunipatia nikanunua shamba, lakini niliandika kwa jina langu.
So okay, so hizo unamaanisha hizo pesa ni za Rashid.
Turn right.
Right hapa.
Yeah, turn right.
Oh, driver, umesikia anasema turn right.
Right.
Okay.
Ehe, unasema
So umesema pesa za Rashid. So ni kitu gani ambacho labda umetuitia, because umesema Joy alitumiwa pesa na Rashid mume wake ambaye ni shemeji yako.
Ehe. Mimi nimewaita tu juu nilikuwa nataka ku hand over because niliona mahali kenye sijafanyia, sijatoa jasho. Hilo linaweza kuwa la maswara.
Mazee. So the main thing here, bro, sasa basi unajua wewe ndivyo ndo wanaume ulipo.
Yeah.
So umesema kabisa yani wewe unataka ku hand over hilo shamba kwa nani? Kwa Joy ama Rashid?
Nataka kuhand over kwa Rashid.
So I'm sorry by this sijakuja na Rashid, lakini everything will line up na kama ndio hivyo unahitaji. So uko na kila kitu, documents zote za shamba ziko kwa jina lako na kila kitu kiko kabisa.
Yeah, kila kitu kwa jina langu, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Okay.
Hakuna kitu tumeandika kwa jina la sister yangu. Yeah.
Sasa what happened mpaka ukaandika kwa jina lako instead ya jina la sister yako?
Sijui hata nini clean drive. Tutaingia, tuta turn left.
Left.
Yeah.
Wapi hapo?
Hapa kuna kiingilio kweli?
Hapa tu.
Kuna kiingilio hapa kweli bro?
Hapo mbele hivi.
Oh, hapo mbele.
Yeah.
Okay. Aya, anasema kule mbele Levi.
Hapo tu mbele.
Oh,
Yeah.
Okay.
Hapo tu, yeah.
Okay.
Yeah.
So tuingilie hapa.
Yeah, tuingilie hapa.
Ah, safi kabisa.
Njia limeharibika lakini tutaenda pole pole tu.
Iko sawa. Na bro ulitafuta shamba mbali aje hivi bro?
Ah, unajua rural
Ruro. Levi anasema ametafuta rural ndani kabisa.
Lazima huko, lakini ulitafuta mbali mazee, tumetoka far.
It's a good place.
is a good place.
It's a good place.
Yeah, huku unaweza panda mboga yako, yeah, unaweza lima. It's a good place.
By the way, naona kabisa ni it's a good place
Yeah.
Sa, bro,
na it's
Tuta right hapo mbele.
mimi naweza muuliza swali moja.
right hapa.
Akinunua hilo shamba, alikuwa ananunua shamba lake ama alikuwa ananunulia mtu? Unajua hapo ndo sijaelewa mimi.
Oh, amesema, hebu mueleweshe tena Levi.
Hebu sema tusikize vizuri. Unajua hapo kuna complication kiasi nakuelewa hapo.
Okay. Tuta turn right hapo.
Okay.
Okay, mwanzo ilikuwa nilie sister yangu shamba.
Okay.
Mwanzo.
Mwanzo.
Aha.
Aha.
Lakini sijui nini kilini drive. Sijui niliingiwa na nini. Wakati niliponunua nikaliandika kwa jina langu. Unajua hivyo sasa hiyo mali nikitaka kukaa nayo, okay, nitakaa nayo.
Okay.
Lakini sasa juu sasa pesa zilikuwa za mzee wa nani?
Shemeji yako?
Ya shemeji yangu Rashid.
Aha. So Joy aje kuuliza kuhusu hizo pesa labda mbona uliweka majina yake ama yeye hataki kujua?
Yeah, hajai niuliza. Yeah, hajai niuliza.
Aha.
Yeah.
Okay.
Ni mimi tu nimeamua hilo ungwana ya wanaume. Yeah.
Bro na ni mbali man.
Si mbali
Faa sana.
Shamba ulinunua.
sana, si mbali sana.
Ni faa.
Mazee.
Sio mbali. Lakini utapenda huku. Yeah.
Aya, by the nana it's a good place. Leo tumehangaika. Alafu ya ile location ya kwanza ulitumia ilitupoteza.
Utapenda huku. Maybe hamkuwa na data nyinyi.
Sio data bro.
Maybe data. Hiyo ilikuwa data.
Ah, bana hiyo ilikuwa location ambayo difference. Unajua ilituzungusha, sijui ilitupeleka huko sijui ni wapi, tena tumerudi. Si ndio Levi?
Mimi imetuzungusha sana but cha muhimu
Sana man. Wapi tunaenda aje? Kuna njia hapa, kuna njia mbele. Tunaendelea mbele.
Tunaingia, tunaenda mbele tu alafu tunaingia na mkono wa kulia.
Okay.
Yeah.
Lakini watu wamejenga huko bro. Umeona Levi?
mazee kuna kaa vizuri.
Wanakaa vizuri bro. So hili shamba uliamua kujenga. So ile shamba limelijenga kweli?
Yeah, bado sijalijenga.
Aha.
Yeah.
Mbona unasubiri nini ama bado hujapata mtaji?
Lingekuwa ni langu, ningekuwa nishalijenga kitambo.
Okay.
Yeah.
So sio lako.
It's fine bro.
Si langu.
Mbona ukaliandika jina lako basi?
Ndio maana nimekuja na sijui ni nini kilinifanya. Lakini naye ilikuwa worst decision. Yeah.
It's a worst decision but it's a nice decision because pia nadhani by the way unavyoona daktari alisema kila kitu kitakuwa sawa. Labda kuna wale wengine ambao hawataelewa kwa nini nazungumzia mambo daktari, lakini daktari naye lazima afanye makamuzi kabisa. So umesema bado hajafika.
Hatujafika.
Unaona haja tukati kidogo ama hatuko mbali sana?
Tutaingia na mkono wa kulia hapo mbele tu.
Hapa mbele.
Yeah.
Director, unaona haja tukati kidogo ama hatuko mbali sana?
Tuko karibu.
Map inasema aje?
Map, by the map hatutumii map maana alikata kule juu yenye alikuwa ametumia isha end.
Mimi ndani alituma map ya huko.
Tutaingia tu hapo hivyo mkono wa kulia.
Hapana, alikuwa ametuma huko juu place tumemtoa.
Ya place yako? Okay.
So umesema hapa right?
Yeah, right.
Okay. Okay. Wa hii place mazee ni ushago.
Si ushago.
Na ulifanyaje ukapata shamba huko ndani ama ni connection bro?
Connection, kujuana na watu.
Okay.
Kujuana na watu.
Aha.
Yeah.
Yenyewe lakini it's a good place bro. Place ambayo umetulia kabisa. Okay.
Tumekaribia hata ni hapa tumekaribia.
Aha.
Yeah.
Naona mijengo mizuri kabisa hii mitaa.
Watu wamejenga. Yeah.
Okay.
Watu wamejenga sana. Ni hapo tu mbele kidogo.
We. Hii place it's a very nice place. Hapa nadhani kuna watu ambao wanaweza kuwa wanajua hii place.
Yeah.
Levi, I think this is your first time kuja huko kama mimi.
Mazee, si tuko hapa tumechanganyikiwa, hatujui tuko wapi.
Wa.
Nafikiria nawapoteza.
Eh?
Mazee.
Ama naenda kuwauza.
Ah bro, sisi huwezi tuuza bana.
Unaweza wauza? Lakini siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Okay.
Ehe.
Hapa hii barabara ni mbovu, najua naaminia driver anakuanga mnyamwezi, ni vile tu barabara ni mbovu, angekuwa amenyoosha mnyamwezi.
Tumekaribia tu. Lakini itajengwa.
Okay.
Unajua ndo mtaa hii ndo ina develop.
Place ina develop. Okay. Okay. Haina shida bro. Tunavyo nasema?
Kama karibu kufika nishuke.
Bado hajafika nadhani. Si angekuwa ashasema bado.
Bado.
Bado bro. Hajafika.
Lazima tuendeende kabisa. Umesema ni mbali na huko?
Mbali sana.
So ni wapi?
Hapo mbele, hapo mbele.
Hapo mbele?
Ya, mkono wa kulia tu hivi.
Wa kulia?
Ya, kuna gate utaona hapo.
Okay. So ile nyumba ile imepigwa matofali kule, ile ndo kwa ule mkono wa kulia kule.
Hapana. Kulia huku hivi.
Oh, kushoto.
Yeah.
Bro, direction yako iko very funny.
Ah, si hivi.
Kushoto yani.
Kisha ni kushoto hapa. Hivi tu ndo ile shamba liko huku hivi.
Wapi?
Mkono wa kushoto huku.
Hapa hivi ama?
Ya, tutafuta bus to park.
Aha.
Ya, alafu tuangalie shamba.
Okay, wow. Bro, mazee leo nimechoka man. Ukiniona hivi bro? Nimechoka sana wala.
Choka zaidi.
Tunaweza toka ama tukuache ufanye shughuli kaka?
Tumefika sasa.
Levi, tunaweza shuka ama nikuache ufanye makamzi?
Bora tuangalie hapo kwanza, cha muhimu ni hakikishe hatujaletwa hapa kuuzwa. Ukiwa safe basi mimi niendelee kazi yangu.
Haina noma bro. So bro ni wapi?
Tumefika ni huku ndani sasa.
So wewe mwenyewe ndio umefence hapa ama?
Mimi ndo nilifence.
Aha.
Yeah.
Na mbona
Nikakununua, nikakuja nika fence. Yeah.
So ile shamba ni kama ulinunua kitambo sana?
Ni kitambo lakini si sana.
Okay, so sasa situtangulie basi tuonyeshe bro.
Si sana.
Levi, hapa unafaa ununue shamba.
Mazee.
Fanya makamzi. Ile shamba ulinunua sio ni Kisii? Uza ununue huko.
Si ndio? Acha kwanza nikipata ile shamba lingine langu. Tena kama naweza nichukue huko na poa.
Si ndio? Kuna kafiti man. Driver kaa hapo tu. So bro, wewe ndio unafaa utuambie shamba liko wapi, nini nini, tuweze kujua.
Tumefika.
Tumefika?
Yeah, tumefika.
Ni hapa.
Yeah, ndio ile shamba.
Ndio shamba.
Yeah.
Unaweza tutembeza.
Ndio ile shamba.
Wa, bro, watu wako na pesa huku nje. Hizi ni pesa za Rashidi zinatumika vizuri.
Ndio ile shamba lote.
Levi uko busy sana?
Nakuja, acha nizungumze simu hapo hivi nakuja.
Haina noma bro. We, so hebu tuambie sasa ile shamba limefika wapi na wapi?
Limetoka hapa hivi. Limeanzia hapo hadi kule.
Tunaweza tembea bro, usiogope.
Yeah.
Shamba ni lako bro.
Si langu. Hadi kule chini. Tumeenda hadi huko hivyo.
Haya, Na mbona hujailima by the way?
Lakini nilitaka nilime,
Na shamba limekaa hivi bure.
Mashughuli zimekuwa mingi. Yeah.
Okay.
Mashughuli zimekuwa mingi.
Unaona kama kuna miba tena. Okay.
Tumefika hapa hivi hadi kule chini.
Wapi?
Kule chini. Yeah.
So ili shamba unataka kurudisha Rashid.
Yeah, nataka kurudisha Rashid.
Okay.
Yeah.
Moyo wako kabisa umeridhika kabisa.
Au umeridhika? Umeridhika.
Mimi nilikusukuma bro mpaka ukasema kweli. Director, kuna miba hapo. Isikudunge.
Unajua ni vile tu nimekwambia. Kitu hujafanyia kazi. Haliwezi kukusaidia. Litakusaidia for a short while.
Okay.
Lakini haliwezi kukusaidia. Because si kitu umefanyia, umetolea jasho. Yeah.
Okay. So ili shamba umesema limefika wapi?
Imefika hapo chini.
Hivi.
Yeah, hadi kule. Hivi.
Wow. Yaani it's a very good place. So wewe mwenyewe kama ulikuwa umeweka shamba lako na usema hujajenga, ulikuwa na mpango gani na hili shamba bro? Hata hauna maendeleo umefanya hapa.
Ndio nakwambia. Kitu kama si lako haliwezi kukusaidia.
Okay.
So sikuwa na pressure mimi hata kulima ama kufanya kitu yote.
Okay.
Yeah. Wakati nilipolinunua nikaliandika kwa jina langu na nikaliacha hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini kama kuna vitu zinaendelea hapa kidogo kidogo ama sio sana, kuna watu ambao wanaachia wanalima kidogo.
Kuna watu wanapanda mboga.
Sorry, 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 sorry. Pole pole.
Mboga inapandwa. Si unaona hata huku kumepandwa Nduma.
Oh, nduma. Sasa ni watu gani?
Ni marafiki tu majirani.
Okay.
So unajua ndo wako karibu, wanakuangalia shamba.
Okay. Wacha nipigie daktari hapa. Nisikie vile atasema, si ndio?
Hebu mtafute.
Nisikie kama yuko area. Ni vizuri tusikie anasemaje. Director, hili ndio shamba nafaa tulinunua hapa kabisa. Tusikie vile itasema, sio? Tuone kabisa kama ile shamba ni shamba nzuri. Hata nione kama daktari atashika simu. Tuone vile atasema. Sababu nataka pia kuja athibitishe kuwa kabisa. Sijui mbona ashiki simu jamani.
Ni kubwa hii.
Unasemaje Na shamba nzuri kabisa.
Hii shamba ni kubwa.
Shamba liko yele, ile mambo yako yelele. Huyu daktari ashiki simu. Daktari ashiki simu. So hili shamba umeamua kabisa kulipeana, sio?
Nimeamua kulipeana. Yeah. Kulitoka mikono yangu hadi kwa mkono mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Fanya hivi, hata nikatafute daktari. Atoki hapa kama daktari hajafika, maana daktari ananiambia kuna vitu ametega mahali. So lazima unajua daktari kwa nadhani umjui vizuri.
Simjui, simuelewi vizuri. Yeah.
But anyway, sasa acha niangalie vile itakuwa. Tuone vile itakuwa, sio?
Haina
For now mazee, wale ambao walikuwa wanasema vitu za Rashidi hazitarudi.
Shamba ndo hili. Yeah, sasa the only thing that I do, tutatafuta Rashid, tu hand over kila kitu, tumpatie kila kitu chake, ndio kila kitu kiwe fresh barida, because hili ni shamba ambalo ni nzuri sana na sio vizuri kuliacha shamba liwe limetapakaa bila mpango, si ndio? So hili shamba lote amesema ni ataachia Rashid, na shamba lake ambalo pesa ni zake, amezumia za Rashid, so haina haja kuwa nazo. For now let me say bye bye. Na nyuma ya kamera by then mtumbadi kabisa, nikizungumzia mtumbadi anaitwa Travika Book maze. Fika kwenye Instagram yake, fika kwenye TikTok na Twitter, mfollow kabisa maze, mambo yawe yelele, au sio? Haya.